Already know kwamba naitwa MC Dr. Kumbuka. Panga na sherehe yako iko hapa live kuhakikisha matukio yote ambayo yanaendelea Riverside yanatokea kwa vizuri, na nilipata kibali cha kwa MC kwenye send off ya Bibi Naila, familia ya Kipale wa pale ambao wamedabuka, wamechangamka kweli kweli, na mambo yanaenda live kama unavyoona matukio yote ambayo yametokea hapa, kuhakikisha kwamba panga la sherehe yako anakupa vitu vyote ambavyo vimetokea hapa. Nina furaha, msimu mpya wa sherehe umekuja, na sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kama Dr. Kumbuka nazidi kupiga kazi, nazidi kudambuka, nazidi kushamilika kisherehe. Kwa hiyo sasa hivi nafasi ya kwako kumkubali na kumweka booking mapema MC Dr. Kumbuka nambari moja, MC ambaye nakuja vizuri, MC ambaye anaenda na wakati, maneno machache, burudani kwa wingi, lakini ndio MC pekee yake mwenye heji ndogo ukiacha ma MC wote Tanzania, lakini ndio MC ambaye pekee naongoza kuwa busy Jumatatu mpaka Jumatatu. Eh bwana, hii panga la sherehe yako, panga la sherehe yako inafanya kwa matukio yote kwa live kupitia hapa Riverside. You know, nadhani unanijua, mimi nakujua. Shout out sana, subscribe, mambo yote ambayo yanaendelea kwenye panga la sherehe yako. Love you. Mwah. Karibu sana na Riverside Hall. Mambo yote unaona yako vizuri. Vibe la kutosha. Kuachia matukio yote yanatokea, tunasema enjoy your night kwa sababu tunaamini kitu ambacho kiko vizuri. Kazi nzuri haiendi kwa MC peke yake bila kumshukuru DJ wangu, ana DJ Carlos, DJ Dr. Kumbuka ambaye anasababisha kwenye mashine na wageni waliko kufurahia pia kwenye burudani. Lakini pia kama unavyoona, hakika DJ yuko vizuri kwenye music, anahakikisha kwamba wageni waliko wana enjoy, wanafurahi. Kauli mbiu yangu moja, maneno machache, burudani kwa wingi. Lakini kwenye burudani Carlos ara DJ anahusika mwanzo mwisho. Wageni waliko mnaona jinsi gani wana vibe, jinsi gani wana enjoy, jinsi gani wana have fun, lakini jinsi gani kwa wanaona wageni waliko wanafurahia. Niko na mwanadada mkali sana, amependeza, ameenjoy. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Chanoa.
Okay, kwenye shughuli ile umeonaje? Umeona kitu gani ambacho kimekufurahisha? Niko kama Dr. Kumbuka, Master of Ceremony, lakini kitu gani kingine ambacho unahisi kwamba hiki ni cha kipekee hujai ukiona kwenye send off nyingine?
Kwanza kabisa nimefurahi leo kuwa na MC mkubwa Dr. Kumbuka. Kwa kweli shughuli yetu umeiendesha vizuri, umeiwezesha vizuri, hivyo yani.
Umeenjoy lakini?
Umeenjoy sana.
Sema umedabuka.
Anashukuru, asante, nao pia umependeza.
Shukrani sana. Hii ni vibe la Dr. Kumbuka kupitia panga na sherehe yako. Mambo unaona mazuri. Mimi kitu ambacho nilienjoy mara ya kwanza nilipomwona madam anapandishwa pale na gari yake, kuna kauli moja pale kusema, wasema Mungu akupi kilema akakukosesha mwendo. Lakini yeye bado anaenjoy na mtu ambaye amefika mapema kuliko watu wote. Madam, mambo vipi?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Selina.
Okay, kitu gani ambacho umeenjoy leo kupitia kwenye send off hii, kitu ambacho umekiona kwangu labda kwa MC au kwa DJ au kwa wageni waliko, hata pia kwa watarajiwa, kitu gani ambacho kimekupendeza?
Kwanza nimependa shughuli, imependeza. MC uko vizuri vizuri kabisa. Yaani hapa naona mambo ni moto kabisa.
Vibe la kutosha.
Kabisa kabisa.
Sema nimekukubali sana.
Nimekukubali.
We mzuri. Panga la sherehe yako. Haya ni baadhi tu ya matukio tofauti tofauti ambayo unayapata humu ndani kwenye send off ndani ya Riverside Hall, na ni moja wapo napiga story na watu tofauti tofauti. Nimekutana na bosi wangu huyu katika watu ambao walinipigania sana kwenye vikao vya kamati, wakasema hapana, shughuli tumpe Kumbuka. So mambo yanakuwaje?
Mambo safi MC.
Unaonaje mpaka saizi hali halisi?
Umenikosha sana.
Sema umecheza sana wewe leo.
Nimefurahi bwana wewe.
Kitu gani kimekufurahisha leo usiku huu wa Naila?
Kwanza nashukuru ndio wangu kupata mchumba. Sherehe yangu imefana, sikutegemea kuwa hivi. Kamati imenitendea haki na MC umenifanyia kazi yangu ninavyotakiwa.
Umefurahi kabisa Kitu gani ambacho kwa kinakutetemesha au kinakuogopesha unasikia Kumbuka hata kwa MC ulitegemea labda kutakuwa kitu ambacho kimetokea leo?
Sana kabisa. Hapana, sije kuingia kwenye sherehe yako aina yoyote. Leo ndio mara yangu ya kwanza na ndio nimekuja kwangu.
Basi makofi kwangu. Okay, panga la sherehe yako, tunapiga story na watu tofauti tofauti ambao wako humu ndani kuhakikisha kwamba tukio lote linaenda sawa, lakini vibe linakuwa ya kutosha kwa sababu matukio haya ni ya kihistoria sana. Mimi si juhudi zangu bali juhudi za Allah kunijalia kipaji hiki na kusherehesha watu wakafurahia. Ni mojawapo ya vibe sana kubwa. Namtafuta mkaka mmoja ili niendelee sawa, niendelee vibe la weekend, vibe ndani ya la Riverside. So nafikiria kwenye maankuli. Okay, nimemwona hapa. Mzee baba, mambo yanasemaje?
Safi kiongozi.
Uko poa kabisa?
Mimi niko kipoa.
Nini kimekufurahisha kwenye send off leo Naila?
Watu kuitikia shughuli hii kwangu ni kitu cha msingi zaidi. Kwa maana ya kwamba shughuli ni watu.
Na watu wakiuitikia ina maana wamekufariji.
Umeonaje huduma ya MC mpaka sasa hivi?
MC yuko vizuri sana, kwa sababu kuna mambo hata mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, lakini ameakilia mpaka mwenyewe iko vizuri.
Kabisa. Shukrani sana. Anasema kuna mambo ambayo alikuwa na wasiwasi nayo, hakutegemea kama itakuwa hivi, lakini ameona mambo mazito zaidi yanatokea kupitia Dr. Kumbuka. Hili ni vibe la Dr. Kumbuka, na nikwambie tu kwamba panga na sherehe yako hapo live. Sasa hivi nafasi yako, subscribe kwenye YouTube channel pale ya Panga sherehe yako, Panga na sherehe yako upate vibe nzuri. Nimemwona dadangu mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati. Safari na mkubwa. Mwenyekiti, mbona umechoka mapema?
Sijachoka bwana.
Naona una hema kama umekimbia jogi.
Maji naweka petroli Fresh.
Ah, okay. Sherehe umeionaje? Huduma ya MC umeionaje?
Yaani wewe noma. Nitakutafuta.
Kitu gani ambacho kimekuvutia leo?
Yaani jinsi ulivyo mchangamfu, jinsi unavyoipeleka peleka sherehe yangu nimefurahi sana.
Kabisa.
Sana.
Makofi kwangu tafadhali. Mwenyekiti wa kamati anasema yeye amefurahi, ameenjoy sana. Hajategemea sherehe kuiona iko hivi, na kama unavyoona wako watu hapa ambao wanaelekea kwenye buffet ya chakula cha usiku. Siri moja tu MC, kwamba naenda na live, naenda na matukio, kikubwa zaidi nazingatia muda. Yote kwa yote, Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania inasema mwisho saa 6 kwa sheria, lakini mimi nahakikisha 5 dakika 40 mgeni mwaliko anacheka out anaenda nyumbani. Dakika 20 nampa za kutafuta usafiri njiani. Ndio silaha moja kuwa na Dr. Kumbuka, MC nambari 1 kijana ambaye nimedabuka, sijapooza kama ya mgonjwa. You know? Bado njoo hapa. Wewe watoa huduma, mami, dada, dada yake, mambo, sogea hivi basi, mambo mzima.
Poa.
Unaitwa nani hapa?
Naitwa Maria.
Okay, uko hapa Riverside.
Yeah.
Unaonaje huduma yako ile kwa kutoa vinywaji leo kwa wageni waalikwa?
Aise wako poa sana. Nimehudumia vizuri sana.
Sherehe vipi? Vinywaji vidogo au vingi?
Sherehe imefana, vinywaji vingi.
Vinywaji vingi.
Hadi wengine wanasema basi.
Acha bwana, wana sasa.
Nakwambia dada usinifungulie hiyo hiyo moja.
Huduma ya MC umeionaje ukumbini?
Aise nimeipenda sana. MC ana vilonjo vizuri, anafurahisha. Unajua una enjoy, unaweza usicheze lakini uko kwenye kitu ka enjoy. Uko vizuri.
Sawa, na mimi basi naomba kwa vileto vya kunywa mimi ninywe. Maji. Huyo nilikuwa napiga story na mtu ambaye anatoa huduma hapa kama watu ambao wanasave vinywaji, na ni moja wapo furaha sana kubwa ambayo iko hapa. Mama zangu naona hapa jinsi gani wana vibe, jinsi gani wanaonyesha kwamba upendo. Mimi nimemwona mama mmoja ambaye amevaa koti ya gold. Ehe. Mama, shikamo.
Maraba za jioni kabisa.
Mzima kabisa. Unaitwa mama nani?
Mama Martina,
Okay, mama, umeonaje leo shughuli sherehe ilivyoenda na ila sendoff hii hapa Riverside Hall, na kitu gani ambacho kimekuvutia uende kwa upande wako?
kwa kweli imegwaduka.
Kagwaduka.
Imegwaduka.
Nini kimekugwadua?
Kuna vinywaji vya kutosha, vyakula vya kumwaga, yani na shangwe. Tunaserebukaje? Yani acha tu.
Kwa hiyo upande wa burudani unaonaje, labda upande wa DJ kwenye burudani?
Iko vizuri
Iko vizuri kabisa.
sana.
Una kipi cha kumwambia ambaye yuko nyumbani labda hajapata kushuhudia usiku uondo?
Amekosa raha. Umeona eh?
Mama kadabuka, kachangamka, anakwambia kabla hujaje ndani umekosa raha. Nikwambie tupanga na sherehe yako. Tuko live hapa Riverside kuhakikisha matukio yote ambayo yako hapa yanaenda sawa. Naenda kwa watarajiwa wenyewe sasa. Chombo matukio yote yanaenda kwa sawa. Naomba tuwaone Naila pamoja na mchumba wake mtarajiwa, mume mtarajiwa anaitwa Saidi. Wa pale wana mambo. Njoo. Naila, mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante sana.
Side, mambo.
Poa.
Unajua jina wangu kitu ambacho kijui? Wewe wajina wangu alafu kitu ambacho kitambui. Mimi naitwa Saidi Saleh Nasoro. Wewe unaitwa Saidi. Kwa hiyo nimefurahi kumuona wajina wangu leo amechukua mtoto jicho jicho. Hebu niambie Saidi, ilikuwa wapi wewe na Naila mnakutana?
Kwa mara ya kwanza. Anyway, mimi ngoja kijiti nikirudishe kwa mke wangu kwa sababu ladies first, kwanza tunaongozwa na mwanamke. Wacha nimkabidhi rais.
Naila amesema ladies first kwanza, mwanamke ndio anaongoza nchi, lakini pia na wewe pia ndio kipenzi chake, mkewe mtarajiwa unaenda kuwa mke wa Saidi. Mlikutana wapi first time na Saidi?
Nilikutana naye shule. Yeah. Niliwahi kusoma shule moja naye ya msingi.
Shule ya msingi.
Yeah.
Kumbe nyinyi wahenga.
Ila yeye alihama.
Alihama.
Yeah. Tukaja kukutana ukubwani Dar es Salaam. Unajua ilikuwaje? Pale Kimara mwisho kuna roundabout. Before roundabout kuna tuta.
Nilikuwa navuka tuta, mwenzangu yuko na ya he, akaniona palikuwa na kamvua mvua.
Na drive.
Leo tena niliona fulani wow, na mimi tena kuna mvua nikapoa ka lift. Hapo hapo nikajikuta namba nimetoa.
Kwa Saidi ndio na drive. Au ndio kimekufanya umpende kisa na drive?
Mvua.
Kigali, kilifti.
Mvua ndo chanzo.
Kwa baada ya lifti ndio ikawa mahusiano.
No, tukarudisha urafiki manake ilikuwa tumejuana toka muda. Kwa urafiki, urafiki, urafiki takriban kama miaka 2 urafiki. Then ndo akaintroduce.
Akakwambia aje uje kuintro, mwingine mtazamaji wa share wa Panga na Sherehe yako hawezi kujua. Akakuintroduce. Introduce kivipi? Introduce for what?
Aliintroduce mara ya kwanza alinitoa dina. Alivyonitoa dina lakini alishindwa kuniambia manake mimi ni bandidu, nileta ubandidu, akashindwa kuniambia. Raundi ya pili akanitoa tena dina ndo akafunguka. Oh, nakupenda na the way tunajuana toka muda. Basi pale pale mimi yani sikuichukulia kama ni anamaanisha kwa sababu ni mtu unayemjua toka muda. Mimi nilichofanya alivyoniambia hivyo nikaita usafiri nikaondoka. Nikaenda nikafikiria nyumbani, nikasema huenda ndo dodo.
Nimekuongea kwenye mpira. Ukampa moyo.
Nikampa moyo, nilipompa moyo nikamwambia nenda nyumbani ukaone wazee.
Kwa kipindi ambacho mmekaa Saidi mpaka kwa mchumba wako leo hatimaye mko kwenye sendoff, umemtambulisha kama wewe mtarajiwa. Una kipi cha kumwambia Saidi au Saidi mwanaume namna gani?
Saidi ni mwanaume mpole sana, mkarimu.
Wanasema mshike sana elimu, kwa maana ndio ufunguo wa maisha yako. Nikiwa namaanisha si elimu ya dunia tu, hata elimu ya dini yetu.
Ya akhera.
Naam, kwa sababu wanasema itafuteni sana elimu hata kwa umbali, hata kama inapatikana kwa umbali wa China. Mke wangu, mimi ninachokusii, swali sana, niombee, kwa sababu heshima yako kwangu ndio pepo yako. Sina maana ya kwamba nimekudharau au labda nataka kukukomandi au kufanya chochote, hapana. Ila mke wangu, mimi naomba Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuwa na moyo huu wa ukarimu, uweze kuja kuwa mzazi mzuri ama mlezi mzuri wa vizazi tutakavyojaliwa kuvipata, kwa maana mwanamke always siku zote ndo anakaa na watoto muda mrefu, na mama kama mama yeye ndiye anayetengeneza nyumba katika maadili mema kwa watoto kwa asilimia kubwa kuliko baba, sababu sisi sifa yetu sisi kama wanaume huwa ni kutoka toka kwenda kwenye mihangaiko na kurudi nyumbani.
Saidi ana vibe sana. Saidi ana maneno mazito sana ya kiukweli, ukimpa mic anaweza asimalize, lakini yote kwa sababu ni upendo tu ambao anaupata kwa mkeo mtarajiwa Naila. Mimi niwaambie niongeleni sana. Mungu awabariki. Tukutane siku ya reception, sawa? Mungu akawabariki, mkawe watu wa kusikilizana. Hakuna wanadamu ambao wamezaliwa kila kitu wanajua. Kaeni chini, malizane dogo kubwa. Msipende kuwapa watu manufaa kwenye maisha yenu, wa kuja kuingilia kwenye ndoa yenu. Mkiuziana, mkigombana, malizaneni nyinyi wenyewe kwa sababu ndio mioyo yenu, kila mtu unasema kwa mwenzie. Nawapenda, all the best. Na kila kitu cha kheri, mashallah, mmependeza. Ila Saidi una mke mzuri. Ungechelewa kidogo ningekupiku.
Hii ni Panga na Sherehe Yako. Hakika kwamba mambo yote ambayo hapo ukumbini unayaona kupitia YouTube channel yetu, lakini usikose kusubscribe. Mambo yakawa mazuri sana. Nikwambie tu mimi naitwa Dr. Kumbuka, mwenye kumbukumbu zangu. Kumbuka mmoja, nambari 2, nambari 3, nambari 4. Nakwambiaje, handudu handada. Bye bye.